Sasa yule nyoka akaanza kunifunga sasa. Unaona vile nyoka anafunga mtu. Sasa ndio haya madonda unaona yaliyopona haya. Umeona bwana?
Kwa hivyo hii ni nyoka alikuwa
Alikuwa amening'ata mwili mzima sasa.
ni kukuuma uma, anakuuma.
Ile kunikaza mpaka ngozi inatoka. So unaona vile unaweza ukakwaruzika alafu ngozi ya juu ikatoka hivi. Sasa alikuwa ananikaza mpaka nakwaruzika hivi mwili mzima mpaka huko kila sehemu.
Kwa hivyo haya madoadoa yote meusi haya
Haya yote mpaka huku bwana.
si ugonjwa.
Sio ugonjwa. Yule nyoka alikuwa ananifunga mpaka huku.
Uko sawa?
Niko poa, nashukuru Mungu.
Hali ya mwaka inakuwaje?
Hali shwari kabisa, sijui kwako wewe.
Mimi nami mzima.
Ehe.
Hivi unaamini kwenye uchawi?
Naam, uchawi siamini kwenye uchawi, japo najua uchawi upo.
Uchawi upo.
Uchawi upo kabisa. Maanake wajua mimi mwenyewe nime experience.
Ushawahi kurogwa?
Nishawahi rogwa.
Hali ilikuwaje? Ulirogwa namna gani? Kuna wale wengine wao wanasema kwamba labda mtu analala usiku alafu anajiona amepelekwa juu alafu mchawi anamwachilia ashuke chini anaanguka, vitu kama vile labda amelala anajipata asubuhi yako makaburini.
Da. Unajiona ukipaa anaanguka. Yuko sehemu fulani hivi.
Uchawi wako ulikuwaje? Ulirogwaje?
Sasa uchawi wangu bwana unatokea kwenye kumuua mnyama wa mchawi.
Uliua mnyama wa mchawi.
Naam. Sasa tulimuua nyoka wa mchawi.
Mnyama gani? Nyoka alikuwa ni wa mchawi. Okay.
Tulikuwa tunatokea shuleni kidogo pale, alafu vijijini kule si unafahamu bwana, watu wanaagizwa majembe. Unaagizwa jembe. Sasa darasa letu likawa ndio limeagizwa jembe pale. Ikawa sasa tuko na vijana watatu ambao tumetoka shuleni kule, tulikuwa tunapendana tu sana. Japo mmoja alikuwa darasa lingine, wawili tulikuwa nao. Mimi sasa na mwingine tulikuwa kwenye darasa moja. Huyu mmoja ikawa yeye ameliacha jembe lake shuleni ili alichukue kesho.
Aha. Lako umebeba.
Mimi langu nimebeba. Huyu mwingine naye ikawa ni darasa tofauti. Sasa yeye hakuwa amebeba jembe. Maanake darasa lao halikuwa linapalilia hiyo siku. Na kule nyumbani tunapalilia wali.
Wali.
Sasa mpunga
Mpunga, kwa sababu wali ukishapikwa ndo unakuwa wali sasa.
ushapikwa. Tuna nani mpunga kule.
Ndio.
Sasa kwenye hii harakati mimi bwana si ikawa ndio nimebeba.
Jembe.
Kufika kwenye sehemu na mjembe. Kufika sehemu tunapita hivi kwenye ua.
Ndio.
Tunakutana na nyoka anatoka kwenye boma fulani huko. Walikuwa wanachoma gurudumu. Wajua ukichoma gurudumu nyoka anapepea, anatoka kabisa, anakimbia.
Sio mazingira yake sahihi, yani lazima atoroke.
Sasa walikuwa wanachoma kule. Kwenye hiyo hali bwana, sisi tukiwa tunapita pita pale, mmoja akamuona yule nyoka. Akasema, nyoka huyu. Sasa na mmoja ghafla tu kwenye harakati za mbio mbio akasema, Butozi lete na jembe hilo.
Jembe hilo.
Mimi nikamkabidhi. Baada ya kumpa jamaa akamtandika yule nyoka kwenye katikati hapo.
Ndio.
Yule nyoka akakosa kwenda. Sasa ikawa ni tuvunje miti hapo. Jembe la kwangu lile ndio linakata miti za kumpiga nani?
Nyoka pale.
Nyoka yule. Kwenye harakati mimi nimesimama natazama tu kwa umbali, manake nimeshtuka sana.
Okay. Ulikuwa unaogopa sana nyoka.
Sijawahi muua nyoka. Alafu nina uoga pia manake naona da. Nyoka huyu bwana si ni mkubwa sana, alikuwa mkubwa na ni msafi kabisa.
Okay.
Baada ya kumpiga mapigo mengi sana, ndio kukatokea jamaa moja. Akasema kwamba
Lakini kipindi na kile nyoka tayari ashakufa.
hajafariki bado.
Alafu jamaa mmoja akatokelezea pale.
Jamaa akatokea, akasema bwana, huyu nyoka hamuoni ana shanga? Tukamwambia mimi sasa nikapata lile jambo kwake.
Unajaribu kuangalia shanga.
Nikaangalia nikaliona kabisa alikuwa ana shanga.
Alikuwa na shanga kweli? Nyoka.
Nakumbuka vizuri ilikuwepo nyeusi na mengine madogo madogo hivi meupe meupe kwenye huku kwenye shingo tu, kwenye kichwa kando kidogo, chini yake tu kidogo hivi.
Shanga zile zilikuwa zimefungwa sehemu gani ya mwili wake? Shingo.
Umeona? Sasa wakati unampiga anavimba kwenye shingo hivi,
Kufura hivi. Okay.
anafura kabisa kwa ukali.
Alikuwa nyoka aina gani kwani?
Alikuwa mkubwa, mweusi, mkubwa sana.
Chatu?
Huyu atakuwa ni chatu kweli. Chatu si ana nani?
Rangi rangi tofauti tofauti hivi.
Ana rangi rangi tofauti.
Yeah.
Huyu ni mweusi mwili mzima hivi, tumbo nyeupe kabisa. Lakini msafi ajabu.
Alafu amefungwa shanga hivi za nyeusi na nyeupe nyeupe.
Alafu amefungwa shanga hivi tight kabisa na nyeupe nyeupe. Naam. So unazifahamu zile ambazo waga zinatolewa kwenye mto kule, zile ambazo unatoa nani ndani, unatoa mdudu fulani alafu Alikuwa na hizo
Naziona, naziona, naziona. za kigangaganga zile
kabisa. Sasa kwenye hali hiyo sisi hatukuwa tunafahamu mambo mengi kabisa. Sisi tukafanyeje? Tukampiga kabisa. Alafu huyu bwana alivyosema, mimi nikaona.
Huyu bwana sasa.
Nikamwambia wenzangu, huyo nyoka ni wa mtu.
Ulijuaje ni wa mtu sasa?
Uwaga ni hivyo.
Oh,
Ukiona nyoka ana shanga ni wa mtu. Nyoka anaweza akajifunga shanga kweli?
uongo.
Ni wa mtu. Sasa ndio ikawa bwana nawaeleza wenzangu, ndio wanagundua nao pia na kweli ana shanga huyu.
Ni wa mtu.
Lakini kwa hali ya kujitetea kimaisha tukaona kwamba tumbebe twende tumchome. Tukambeba kweli, tukamtoa sehemu ya karibu na shule.
Huyu bwana ambaye alikuja akawaambia kwamba huyu nyoka ni wa mtu, bado yuko pale ama ameshaenda?
Alikuwa yuko hapo tu anatazama, akasema sasa nyinyi mumchukue mumchome.
Okay.
Manake wakati mtamchoma mwenyewe hatompata tena. Umeona?
Kwani ni masuala ya kichawi chawi?
Ni masuala ya kichawi yanaendelea hapo.
Okay.
Sasa ndio tuko kwenye safari imeanza. Haya. Kulikuwepo na wana wengine pia kama sisi. Sasa mdada mmoja tu akawa anatufuata. Kokote tulikoenda alitufuata.
Alikuwa mwanafunzi pia naye?
Mwanafunzi naye akasema huyu nyoka huwaga anakaa kwenye kichukuu fulani cha mchwa. Na nishawahi muona ashawahi kula kuku ile sehemu. Ni huyo huyo. Tunamwambia ai, wewe ukimwona nyoka leo utamjua kesho ama umemstudy vizuri?
Mpaka unajua ni yeye.
Mpaka unajua ndio huyo huyo. Dada anasema huyu nyoka mimi namfahamu. Tukamwambia fresh, kama unamfahamu sawa. Sisi tushamuua, acha tumchome. Akwenda pale kwenye kumchoma, huyu kaka ambaye alikuwa ametueleza eti nyoka ni wa mtu, si akatuacha. Sisi tukamwacha kwenye sehemu ya tukio tuliompiga nyoka kule. Tukaondoka tukaenda sehemu fulani hapo hivyo. Tukasema ama tumtupe kwenye mto fulani hapa hivi. Yule bwana akasema hapana, huku ni karibu, labda mwende mumtupe upande ule mwingine mbali kule.
Mbali.
Tukaona da, tena kumbeba huyu nyoka kijijini eti tunatembea tembea twende tumtupe huko, basi tumchome tu. Tukaasha moto pale, tukaomba kiberiti kwenye boma fulani karibu hapo. Makuni hapo tu mengi, tukaweka vimbe, tukamchoma nyoka.
Mkamchoma nyoka wenyewe.
Maajabu yakaanzia hapo kaka, yanaanzia hapo hapo.
Maajabu yakaanza, mazingaombwe. Ikawaje?
Ikawa wakati tunamchoma nyoka huyu, huku kwingine kunaungua huku, lakini nyoka hapa haungui. Umeona?
Yaani mmemwekea
Tumemweka kuni nyingi sana,
kuni zinateketea, nyoka mwenyewe
lakini nyoka mwenyewe yuko vizuri kabisa. Yaani kwenye alikolala yeye hakupati moto kabisa, lakini kuni hizi zote zinaungua.
hakupati moto pale. Si movie hii.
Si movie, zinaungua zote.
Wapi huko?
Tulikuwa Tanzania kule nyumbani Mbezi kabisa.
Okay. Okay, Mbezi.
Sasa shule nimeisomea inaitwa Mogolo.
Mbogolo.
Mogolo.
Mogolo. Okay.
Iko kule nyumbani kule. Sasa hapo pembeni hapo panaungua, nyoka aliko hakuna moto
Hakuna moto. Kwa hivyo nyoka haungui popote.
hata popote pale, na tulikuwa tumempiga kabisa. Sasa hapo kwenye moto aliinua kichwa kidogo tu na akapanua kinywa hivi akafunga na akabarizi tu.
We. Kukiwa na moto.
Sasa sisi tukafikiri labda amefariki, sasa tushammaliza. Huyo kaka mmoja akasema mbona huyu nyoka haungui? Tukasemezana basi kama haungui labda tena tumbebe twende tukamtupe kwenye mto, basi aende na nani na maji pale.
Na maji.
Sasa mto uko karibu na kwetu, ni mbali kule.
Okay.
Kwa kina kaka, unapita kwenye kaka mmoja nyumbani kwao, unapita kwao kaka mmoja tena unapita kwa kina mwingine, alafu sasa kwetu ndio mwisho. Kijiji chetu ndio cha mwisho kabisa.
Alafu unaingia kwenye mto.
Unaingia sasa mtoni kule chini. Sasa sisi tukafanya hivi, tukasemezana tena bwana, kuliko twende tumtupe kule, si basi tukachimbe shimo tumzike, manake ashakufa. Tukambeba kwenye kijiti tukamshika hivi, amening'inia hapo. Tukakwenda kule mpaka sehemu fulani kwenye misitu misitu hapo, jembe la kwangu hilo linachimba.
Okay.
Wakasema kwa sababu wewe mtoto wa mchungaji bwana, muombee nyoka huyu tumzike. Tukafanya kama mzaa mzaa.
Fanyie dua.
Mimi nami nikaomba, na tulikuwepo na yale mabibilia madogo ya Gideon yale.
Za New Testament.
Vesi bwana, mimi nilisoma lolote tu na tukasawazisha jambo hilo, tukamzika nyoka huyu, tukaondoka.
Aha.
Sasa mimi jembe la kwangu ninalo tu, naondoka moja kwa moja Tukarejea barabarani kule. Tulikomchoma nyoka, tulipata pako vile vile tulivyoacha. Tukaondoka tunaenda. Tulipofika hatua kidogo baada ya kupita tulikomchoma, yule mzee ambaye alituambia nyoka ni wa mtu akaja akasema, na nyoka umemchoma amechomeka kabisa. Tukasema la, hajachomeka bwana. Tumemzika kule sehemu fulani huku. Akasema hebu nendeni mumwangalie. Tukarejea mbio. Kukuja kufukua bwana, hatukumkuta sasa. Na hiyo sehemu kabisa kabisa unaona hapa hivi hapajachimbwa mtu.
Yaani mahali mlizika nyoka hayupo nyoka.
Tulikomzika hatukumpata. Na ukiangalia kabisa hapajafukuliwa.
We.
Pako fresh kabisa. Sasa sisi ndio tulikuja kufanyeje? Kufukua sasa.
Kufukua ndo muhakikishe yupo ama hayupo.
Ndio kama ni kumtoa tumtoe. Basi twende tumtupe mto wa kule kwetu kule.
Hali ilikuwaje?
Tukaona.
Mnafika pale mnafukua kaburi la nyoka, nyoka hayuko.
Wakati hatukumkuta, sasa hofu si imeanza. Huyu bwana akatuambia huyu mwenyewe ashamchukua. Sasa nyinyi mko taabani. Mwambia taabu vipi? Si nyoka yule tumemuua basi mambo yamekwisha. Tukaona basi fresh tu kama tuko taabani ni taabani.
Huyu anayewafuatafuata huyu. Huyu anayewaambia huyu kamwangalieni.
Mzee fulani tu. Jamaa huyo tu yule wa kwanza yule ambaye alitueleza kwamba nyoka ni wa nani?
Ni wa mtu.
Ni wa mtu.
Na bado amekuja.
Na bado amekuja hapa akatueleza bwana, hebu nendeni mkaangalie kama huyo nyoka yuko huko.
Nendeni mkahakikishe. Kufika kule hayuko.
Kufika kule hatukumkuta. Sasa jamaa yule akawa anasema, he, nyinyi sasa mpo taabani sasa.
Huyu bwana si mchawi?
Bwana huyu hatukumuelewa. Hatumjui kama Msamaria ama sasa ndio mchawi mwenzake nani? Mwenye nyoka.
Mwenye nyoka.
Manake mwishowe kabisa ilipatikana kwamba huyu bwana sio mwenye nyoka.
Lakini anajuaje hizo mambo zote?
Labda ana utaalamu kabisa.
Okay. Baada ya pale sasa mmeshafukua nyoka hayuko.
Labda ana utaalamu. Sasa naam, tukatoka kule, tukaondoka tu, tukabeba jembe letu, tunaelekea manyumbani.
Okay.
Kaka huyo huyo mmoja akasema, bwana nyie, ili jembe msiingie nalo nyumbani kwenu. Mliache kwenye geti kule, langoni mliache na hapo kila mmoja anaingia wapi? Makwao.
Kwa nini?
Alitueleza hivyo tu, akatuambia ili jembe hili mmelifanyia maafa. Na yule nyoka alikuwepo ni wa nani? Ni wa mtu. Sasa hili jembe msiingie nalo nyumbani, ili kwamba kunatakiwa kufanyike ushirikina fulani kwamba ndiposa tufanyeje? Tulitumie jembe tena.
Hai.
Umeona bwana? Sasa tukafanya hivi, tukatoka kama kawaida. Hadithi zetu za kawa, bwana yule nyoka, mimi nilimpiga kiuno, sijui nani nilimfanyeje. Abutozi mbona bwana wewe hukumpiga?
Mnaonyeshana ubabe.
Bwana mimi nilikuwa na uoga, nini nini. Tunapiga hadithi hadithi hapo. Sasa yule jamaa wa kwanza ambaye alikuwa na mlima kabisa akisema huyu mnakuja sasa la mwisho kwamba alikuwa anasema nyoka ya mchawi tunaua kabisa hii nyoka ya mchawi tu. Wakati yule bwana alishasema. Sasa mimi wajua sina taarifa yoyote kwamba hii nyoka hata ikiwa ya mtu ina umuhimu gani kwetu na ubaya upi.
Ndio.
Sipo kabisa. Haya, wenzetu nao pale pia hawafahamu. Sasa tulikuwa kwenye utoto tunasema nyoka yule bwana tumempiga, tumemwahi nini. Tukakwenda manyumbani. Tukafika kwa kina mmoja. Tukapita tukasema pale kwamba tumempiga nyoka wa mtu hivi na hivi hivi na hivi. Huyo tulimpata sasa mamake mmoja huyo alikuwa anaitwa Ado. Yule kaka alikuwa anaitwa Ado Juma. Tukaingia nyumbani kwao. Kaka huyu bwana akaeleza mamake, tumemuua nyoka na nyoka alikuwepo na shanga. Nyoka yuko wapi? Tumemzika kule hatukumpata. Da. Mama akasema nyie sasa kwisha kabisa. Tukamwambia sasa nini? Kama tumemzika na tujamkuta, si mambo yameisha? Na tulimchoma kwanza.
Na hakuungua.
Alafu hakuungua. Akasema hapo sasa ndio shida. Huyo nyoka ni wa mchawi mkubwa. Sasa si tunashtuka lakini hatushtuki. Tunashtuka lakini maanake hatujui umuhimu wa uchawi mkubwa na uchawi mdogo. Sisi tupo tu. Tushamuua. Akasema basi nyinyi fanyeni namna hii, mumpeleke hao wengine kama waga mnaenda kama kawaida. Nendeni tu. Tulipofika kwa kina huyu mwingine tukamwacha hapo na yule jamaa mwingine akabaki tena kwa kina huyu. Sasa mimi nikaondoka mwenzangu, nikatoka peke yangu. Nikaenda mpaka nyumbani kwetu.
Ukielekea nyumbani sasa.
Nilipofika nyumbani mimi si nikaliacha jembe pale kwenye geti alivyotuagiza.
Kama alivyo amuru.
Nikamweleza, nikaingia. Kipindi kile niko na nyanyangu sasa.
Ndio ninaye nyumbani kule. Baba ni msanii, anaimbisha nyimbo za kwaya hizi.
Okay.
Sasa ametoka amekuja nchini Kenya huku. Haya. Kaka yule ambaye anapiga filamu yeye alikuwa yupo kwenye mabweni kule. So anasomea kule. Mimi ndio niko darasa la 5 hapo 6 hivi. Niko kule.
Okay.
Haya. Sasa si nimeingia bwana. Nyanya ananiuliza, kijana we, anakuita mume wangu. Mume wangu jembe liko wapi? Namwambia nimeliacha kwenye geti kule kisa. Namwambia nyanya sisi
Kamuelezea kila kitu sasa.
tumemuua nyoka hivi hivi, yule bwana akatufanyia hivi, akatueleza hivi, tukamzika nyoka hatukumkuta. Akasema jembe lenyewe liko wapi? Nikamwambia kwenye geti kule. Basi njoo twende tukalichome, na jembe lile alistahili kuwa kwenye boma huku. Nikamwambia haya fresh, tukatoka. Tukaasha moto, tukachoma jembe. Likabaki lile sasa chuma lenyewe sasa.
Haichomeki ile.
Tukachukua na yale mavumbi. Akasema sasa haya mavumbi tutatupa kwenye mto kule. Na ushike imani kabisa. Mimi hata sijui kushika imani ndio nini. Sasa mimi
Sasa imani yenye unafaa kuishika ya kichawi ya kimungu?
Ya kiungu sasa.
Okay.
Kwamba nisifanyikiwe jambo lolote. Muona bwana. Yaani kwamba tutakapotupa haya mavumbi kwenye nani? Kwenye mto kule. Kusifanyike kitu kwangu.
Kibaya chochote.
Tukatoa, tukakwenda kule tukatupa. Baada ya kutupa kwenye mto tukarejea na nyanya nyumbani polepole tu. Akakutana na jamaa fulani hapo barabarani, akaanza kumueleza, mjukuu wangu huyo bwana eti ameua nyoka sijui nini na nini, sasa tumetoka tumetupa jembe kwenye mto. Huyu bwana anasema hivyo mmefanya vizuri. Sasa ndio mshamaliza kila kitu hapo, mko sawa sawa. Wakati tunakuja ananiuliza, na ulimpiga? Namwambia hata mimi sikumpiga. Akasema basi wewe uko vizuri, wale ambao walimpiga ndio wako taabani. Mimi nikasema sawa. Sasa si niko vizuri bwana. Tulipofika kwenye geti si tulikutana na jembe hapo.
We.
Liko manzima.
Na mmelichoma hadi mkapeleka majivu kwa mto.
Jembe kwenye geti na tumechoma tukatupa kule.
Mmerudi kwa geti.
Tulilipata hapo hapo.
We.
Hapo hapo kwenye geti. Sasa nyanya akasema hapa sasa ni hatari kabisa.
Halafu sasa Yaani hii si ndoto, si movie, ni uhalisia kabisa.
Si ndoto, si movie, Na sio hadithi ambayo labda nimesikia sehemu, ni mimi mwenyewe imenifanyikia.
Ni wewe mwenyewe unajionea kwa macho ki-experience.
Sasa mimi nikafanya hivi. Nikamweleza nyanya kama ili jembe limerudi hapa, so tufanyeje? Nyanya akaniambia bwana, kama jembe liko hapa, tuite mchungaji.
Okay.
Tuite mchungaji aje tu wapi? Manake babako si hayupo, yuko mbali. Acha tuite wachungaji wa hapa karibu waje wafanye nini? Wakaombe labda. Usiku huo huo hata sikulala kaka.
Okay.
Usiku huo huo yani ndio hata sikulala. Tukaliacha jembe kwenye geti huko sasa tukaingia bomani.
Okay.
Maboma yetu yale si unafahamu bwana hayana mageti. Ni boma tu huwa limepita hivi alafu unajibwaga.
Yeah, unaingia tu.
Kaingia mle ndani. Sasa nyanya akaanza ugomvi. Bwana wewe ulimpiga nyoka na unaniambia hukumpiga, si unaona jembe linapotea linarudi. Nikamwambia nyanya mimi sikumpiga. Mimi nilipeana jembe.
Jembe ndio lilitumika.
Na mwanzo sikupeana, huyu bwana alinichukua. Na hata sikumgusa hata kidogo.
Okay.
Lakini nilimuombea huyo nyoka tukimzika. Akasema ulimuombea eh. Alafu tukamzika tu. Tukamwacha, tuliporudi ndio hatukufanya nini?
Hatukumpata.
Akaniambia haya we basi tulia. Sasa ananidekeza dekeza hapo ili nisiwe pia na wasiwasi.
Na wasiwasi mwingi.
Lakini yeye moyoni mwake nilikuwa namuona hofu kwenye sura, naona nyanya huyu anahisi kwamba lazima kuna kitu akiendi sawa hapa hivi. Sasa mimi nikaketi tu hapo nikabarizi, nikafanya vikazi kazi vya kwangu vya shuleni kule nikamaliza. Sasa ikawa nimetuliza na nasubiri kupika jioni. Maanake mimi ndio ninaye nyumbani.
Yeah.
Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu kaka naye akawa ndiye ametoka kwenye bweni hiyo siku. Amekuja. Maanake hao walikuwa wanakwenda likizo ndogo hii kabla ya sisi.
Okay.
Wakawa wamekuja. Yeye yuko sekondari sasa. Amekuja pale nyumbani, akanikuta pale, nyanya akamuelezea kisa kilichofanyika.
Ndio.
Yeye naye hana neno, anasema achana hayo mambo bwana, hayo maneno ya kichawi hata hayapo.
Haamini kwenye hilo.
Nikamwambia kama hayapo fresh. Sasa muda mfupi tu ilipofika saa moja moja tumetia taa la koroboi kwenye meza pale. Upepo uliingia mkali sana, ukapuliza lile taa na likazima.
Na vitu vikaanguka anguka kwenye nyumba huko. Umeona? Na nani ili taa la koroboi likazima kabisa. Sasa tuko gizani.
Na upepo mkali umeingia ndani ya nyumba.
Na upepo mkali umekuja. Sauti ikaanza. Kama haungepeana jembe, mimi singeuawa.
We.
Kama haungepeana. Sasa tunamtafuta yule ambaye anasema Yuko wapi?
Nani anaongea? Sauti inatoka wapi?
Kaka ananiambia nami pia nasikia mtu anasema, ni nani huyo? Mimi namwambia naona nyoka ndio huyu hapa anasema.
Kwa hivyo wewe uko unamuona kabisa nyoka akizungumza.
Mimi namuona, Japo hao wanasikia nani?
Sauti peke yake. Wewe unasikia sauti na unaona.
Na namuona ndio huyu. Yeye anasikia, wote wanasikia sauti.
Lakini hawaoni nyoka.
Hawamuoni. Lakini wanasikia movement. Sasa yule nyoka akaanza kunifunga sasa. Unaona vile nyoka anafunga mtu. Sasa ndio haya madonda unaona yaliyopona haya. Umeona bwana?
Kwa hivyo hii ni nyoka alikuwa
Alikuwa amening'ata mwili mzima sasa.
Ni kukuuma uma, anakuuma.
Ile kunikaza mpaka ngozi inatoka. So unaona vile unaweza ukakwaruzika alafu ngozi ya juu ikatoka. Sasa alikuwa ananikaza mpaka nakwaruzika hivi mwili mzima mpaka huko kila sehemu.
Kwa hivyo haya madoadoa yote meusi haya.
Haya yote mpaka huku bwana.
Si ugonjwa.
Sio ugonjwa. Yule nyoka alikuwa ananifunga mpaka huku. Umeona?
Nyanya na kaka wanaona.
Wanaona reaction vile inaendelea.
Lakini hawaoni nyoka.
Sasa wako wanamuona lakini wanaona nimefinywa kabisa.
Kwa hivyo wewe wao wanaona tu
Nikifanya mambo
kunja, lakini hawaoni nyoka naye kukunja.
Japo sauti wanafanya nini?
Sauti wanasikia.
Wanasikia.
We.
Wanasikia. Nyanya akasema kama unakosesha huyu mwana amani, si ujitokeze bwana tukuone. Jitokeze tukuone. Muda usio mrefu pale. Wakamuona Nyanya kwanza chini.
nyoka sasa. We.
Manake kitu ni mwamba kabisa. Yeye chini kwanza, kaka ni mbio. Hata kufika mbaya usiku.
Usiku juu alafu.
Anajigonga huko kwenye miti kule, akaanguka kwenye miwa huko kwenye nani, kwenye kuna haya nani tunayapanda miogo. Akajificha huko.
Nyoka
Amekuja ameghadhabisha huko. Ndiye akanifunga huko kote unavyoona hivi.
Akakufinya finya hivi.
Akanifinya finya hivi unavyoona.
Hadi kwenye vidole.
Hadi kwenye vidole huku. Sasa kuna alama moja hapa hivi nitakupa kisa chake. Unaona hii alama?
Hii alama ya pete hii.
Hii alama ya pete hii.
Ulivalishwa pete na mke?
Walinivisha, si mke, si mke, Si mke bwana, eti kunona nini?
Ukaanza kunona.
Hapa nilivishagwa pete na mapepo usiku. Wamekuja wanyanya wangapi? Wawili. Na nyoka pembeni.
Ulivalishwa pete
na nyanya fulani hapo Usiku.
usiku.
Sasa hichi kisa kilikuja Baadaye.
siku hiyo hiyo bado.
Sasa nyanya si alisema huyu ajitokeze? Akajitokeza yeye akaanguka chini. Mimi nikagaragazwa hapo nikikunjwa bado. Na ananiambia bwana, kama haungepeana tu jembe la kwako, mimi ningeenda mwendo wangu salama. Wewe ndio ulianzisha.
Wow.
Ungekataa na jembe lile, Huyo bwana angenipiga na ningeenda.
Kwa hivyo haya mambo yote ni ya kichawi.
Ya kichawi.
Wakaja wakakuvalisha pete ya kichawi na usiku.
Pete hapa wakinivisha ilikuwepo, nakumbuka ilikuwepo mida ya saa mbili mbili hapo usiku. Tumebarizi tu na nyanya hapo kidogo.
Kwa hivyo ulivalishwa kama haujalala?
Sikuwa nimelala. Wakati nyoka ametoka, mimi niko vizuri, mimi ni mtu. Hata tunazungumza, tunaelewana.
Kwa hivyo baada ya yale mazingaumbwe nyoka akakuacha wakaenda.
Akaniacha kwanza. Akaenda kwenye boma la Hawa.
Okay, ana deal na mmoja mmoja.
Akaenda kwenye boma la Hawa. Sasa hiyo siku moja hiyo alipoenda kwenye boma la Hawa, boma la kati hapa, si kuna huyu bwana wa kwanza, wa pili, alafu ndio mimi mwisho. Huyu wa kati. Walimkuta kwenye mti ameangalishwa chini hivi.
We.
Na amefungwa na, unaona nyoka huwaga anatoa ngozi fulani alafu
Ndo anabaki tu kama mchanga mdogo tu.
anakuwa Yuko vizuri.
Hazeeki.
Sasa bwana huyu alikuwa amefungwa na hayo makoba.
Hiyo gamba la nini hilo la nyoka.
Amefungwa nayo. Na hilo kitu si ni nyepesi bwana.
Hiyo unaweza kata.
Lakini sasa Unashangaa imemfunga vipi huko?
Kwa mti.
Kwa mti.
Walimpata kesho yake sasa.
Asubuhi. Sasa Alivoning'ata mimi akaniacha.
Kichwa chini, miguu juu.
Akaenda kwa nani? Kwa huyu bwana wa pili.
Akamfunga juu ya mti.
Akamfunga juu ya mti na amefariki.
Mambo ya uchawi huyu.
Mambo ya kichawi. Jamaa amfariki.
Amefariki. Huyu mwingine sasa, hiyo kesho yake, kabla nivishwe pete, hiyo kesho yake jamaa huyu.
Sasa huyu ambaye aliuawa ni yule mwenye alikuwa amempiga sana ama?
Huyu ambaye alikuwa anapiga kabisa alifariki huyu. Sasa na msaidizi wake huyu kwenye mapigo naye sasa ilipita kama siku 3. Kuna mawindo fulani yanafanyika pole pole. Sasa ilibidi mimi nisiende shuleni, hawa pia wakajawa na hofu juu amefariki. Huyu mwingine naye huyu amefariki, huyu mwingine naye ako kwenye mawindo. Hatuendi shule.
Ukisema ako kwenye mawindo inamaanisha anawindwa na huyu mchawi sasa.
Naam.
Okay.
Manake wakati huyu nyoka yuko kwangu, kuna nyanya yuko kule. Anapiga gumzo na huyu bwana. Namwambia bwana wewe. Sasa kama ulivyomuua yule, si sasa mimi nikuoe, tuoane kwenye ndoa. Nikuoe kwenye ndoa. Nyoka akienda kumbangaiza kule naye anakuja kwangu. Ai kaka, wewe ulipeana jembe nani akapigwa. Sasa si ukue mume wangu. Naambia mimi nakuaje mume wako na wewe ni nyanya na hata sikufahamu na hata sijui umeingiaje humu.
Na unamuona kabisa
kabisa kama mtu hivi, unamuona ndio huyu. Anazungumza kabisa kabisa. Unamsikia. Sasa mimi hapo si nachanganyikiwa. Japo kuna mida alikuwa ananiita tu kwa jina ta. Nakuwa dunia tofauti. Naanza kukua na vurugu sasa. Sasa kuna siku ameniita bwana, si nikaitika na nikamuona ndio huyu. Hapo mawazo yanabadilika. Sasa vitu ambavyo naanza kuvifanya inakuwa ni tofauti, nitaambiwa baadaye kwamba ulikuwa unafanya hivi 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 hivi.
Lakini wewe hata uelewi.
Sasa sikumbuki. Kuna mida tu akishaniita ninatoka nataka kwenda kujitupa kwenye mto kule.
Kwenye ulienda ukatupa jivu.
Nataka niende nijitupe, kuna mto mkubwa huo. Mkubwa sana, ukitumbukia huko umefariki.
Hii pete ya uchawi.
Sasa hii pete ni baada ya siku 3 huyu bwana amewindwa, akajitoa hapo, akajipeleka sehemu, wakamhamisha. Na wazazi wake wakamhamisha kwamba wampeleke sehemu tofauti, labda huyu mchawi huenda atafanyeje, hatompata. Sasa si Nikabaki kijijini mimi mpweke, huyu alishafariki.
kama mafichoni.
Huyu bwana ametolewa. Mimi sasa ndio nimebakia. Sasa kwenye huyu jamaa mwingine alienda kwanza, wakati wako njiani akawa wazimu.
We.
Huyu jamaa
mwenye alikuwa anatoroshwa sasa.
Akawa wazimu barabarani. Wakamwambia kule, wakaambia mama yake, mama yake anasikia mtu anamfanyia. Huyu kijana ameshakuwa wazimu. Sasa sitamuoa. Acha niende.
Mamake anasikia sauti.
Anasikia, sio kuangalia, siaoni mtu.
Hakuoni, haoni mtu.
Anamwambia tena. Alimueleza mara mingi sana. Sasa mama anashindwa kijana amekuwa wazimu wapi?
Na anamuona hajabadilika.
Vizuri. Wakaenda hatua fulani hivi kijana akaanza kuvua mavazi polepole kwenye gari. Watu wanashangaa, kijana nini vipi? Wakasimamisha gari, jamaa si akashuka. Kushuka na ndiye akaanza mwendo wa kuwa wazimu tu.
Ndio hivyo safari yake ya wazimu ikaanza.
Mpaka wa leo. Mpaka wa leo jamani wazimu.
Ukimuona unajisikiaje?
Namjua. Nikimuona si sasa waga najihukumu saa zingine. Sema bwana
haungepeana jembe.
Labda singepeana, lakini sasa sikujua.
Yeah.
Sikujua jamani wazimu leo huyu mwingine alifariki. Mimi hapa.
Wewe ukaponaje?
Ndio nikaanza kupitia sasa tabu. Wakati ule ashapotelea kule mamake akarejea. Hiyo siku ya tatu sasa ndio nikavishwa hii. Yule nyanya akaja, wawili. Manyanya wawili hapo. Na nyoka pembeni hapa.
Okay.
Nyoka tu yuko tu hapo amejilaza tu, unamuona ndio huyu kwanza tita kubwa hivi amevimba kabisa. Na akimuvu unaona vibuyu vinaanguka. Anagonga gonga, yani motion kubwa. Wakanivisha pete Hapo tu wakaniita jina
ndani ya nyumba yako. Mlango ushafunga.
Mlango tu tumefunga.
Wameingia.
Wameingia, nyanya yuko hapo anaona kaka huyu sasa pia naye anaona.
Anaona bikizee wawili,
anawaona sasa vizuri ndio hao wako hapa. Sasa si wakaona nikivishwa moja kwa moja na akili yangu haipo. Akishanitaja hivi sipo kabisa.
Haupo.
Sasa si nilikuwa na baada ya kuvishwa pete wakanieleza kwamba kila ambacho tutakwambia wewe unakifanya. Tukisema hivi wewe una Mimi sasa si ndio nilikuwa nafanya maajali bwana.
nafanya. Maajali namna gani?
Na kwenda barabarani huko na barizi. Kama ni gari nalitoa barabarani tu, Nishakuwa huku
Ushakuwa wakala sasa, agent wao.
Sasa unaambiwa bwana, wewe ulikwenda barabarani pale gari linakuja huko tu hapo, alafu kidogo kidogo gari limeanguka huko. Mimi nasema mimi sikuwa huko bwana. Mimi si nimekuwa na nyinyi hapa. Akili ikisharudi hivi niko poa kabisa. Akinitaja tu hivi.
Umeenda.
Sipo kabisa. Sasa kuna siku moja bwana, si nimeitwa. Niende wakaniambia sisi.
Lakini kwanza hii pete ikakwaje hadi ikakuchora ikaa inachimba hivi?
Pete ilikwama.
Haungeweza kuitoa. Kwa hivyo ilikuwa imekaa kama permanent.
Haitoki kabisa. Haitoki kabisa. Hata uking'oa kabisa haitoki. Na muda mwingine sasa wakati ninakataa kile ambacho wanataka, ndio pete ilikuwa inanifinya hii.
Oh.
Ilikuwa inanifinya kama unavyoona kidole hapa.
Kwa hivyo ukijaribu kukataa
inakufinya yenyewe.
We.
Mpaka ndio nikawa na donda hapo.
Ikawaje mpaka sasa hauna tena hiyo pete?
Sasa kwenye pete hapa bwana, siku za mwisho mwisho pale wakati tunafunga funga chapter ya haya maswala. Wachungaji wameomba nimewapiga, wachungaji wameomba nimewapiga, wanaletwa na wapiga. Siku ikafika wakanifungia sasa kwenye chumba fulani kwanza. Wakanifungia kwenye chumba kule, naletewa mlo kule. Na muda mwingine hata mlo wenyewe sili. Huyu nyanya nikishaletewa mlo naye pia anakuja na mlo wake hapo. Sasa ya nyumbani sili, Ya kwake hii.
wala kwake.
Nikishakula hivyo ananieleza mambo fulani fulani, mimi nakwenda kuyafanya. Sasa mara kadhaa wanakuja nyumbani pale, wanaangalia kwenye ile chumba, wanaona kaka yule leo ni kama amelala sana. Kumbe Niko shughuli kule ninafanya fanya.
Kumbe haupo wewe. We.
Wamenituma sehemu. Ikafika siku wachungaji babangu akapiga simu ya kwamba anafanyaje, anakuja. Huyo kijana kama amesumbua sana, wacha nije. Nije tuonane naye. Kabla afike, yuko njiani anakuja, si tunapishana. Mimi nilijikuta kwenye Aberdare Ranges kule. Nimeketi kwenye unaona vile najistiri hivi. Sasa ndovu yuko hapa.
Ndovu.
Ndovu. Mimi nimeegemea mgongo wake hivi.
We.
Nimebarizi. Kilichoniamsha ni mgurumo wa tumbo wa ndovu. Vile tumbo ya kwako inaweza fanya mlio fulani hivi.
Ndio, naelewa.
Hii hapa inanguruma kama radi. Ndio nikashtuka hivi. Kushtuka kama bwana, si wengine walikuwa wanachoma makaa kule wakaniona, yule jamaa anaketi
kwenye ndovu.
Mimi sijui. Mimi nawaambia nini? Wananiambia nini bwana? Mimi nikabarizi tu. Ikalia mara ya pili. Ndio nikaangalia hivi nikaona da, penye niko hapa hatarini kweli. Sasa si nashindwa.
Kwa hivyo ndovu amesimama.
Amesimama.
Wewe umeegemea tu
na familia zao wako tu. Nikashindwa sana nitatokaje? Hao majamaa wakaanza kupiga kelele, ndio wale ndovu Wakatoka.
watoke.
Na wakaninusuru hapo hapo. Wakanichomoa, wakanibeba kwenye makao, wakanipeleka kwenye police station fulani hapo. Akaniambia wewe bwana unatoka wapi? Nasema mimi natoka Mbezi. Mbezi ndio wapi? Mimi nauliza sasa kwani niko wapi? Ati wewe Mbezi ni wapi huko? Huko ndio wapi? Naambia mimi natoka Mbezi. Iteri. Ndio wapi? Huyo bwana akasema
kipindi na hiki sasa unaulizwa maswali hayo uko wapi?
Nimepelekwa kwenye police station ya Kenya huko nani kwenye Aberdare kule. Hao ambao wanashika watu wa forest. Nimewekwa huko.
Okay.
Sasa hawa askari wanauliza kwenu ni wapi? Nawaambia kwetu ni Mbezi. Mbezi wapi? Iteri. Huko ndio wapi kaka?
Hawakujui.
Sasa hata wenyewe hawajui ndio wapi huko. Sasa mimi nikawaambia bwana kwetu ni huku na huku. Hao wanashindwa huko ndio wapi? Wengine wakaangalia kwenye simu, wengine wakaulizana tu hapo hapo, wakapiga piga masimu nyingi nyingi tu. Ikapatikana kwetu ni sehemu fulani. Wakasema wewe tutakuchukua, tukupatie usafiri.
Okay, urudi nyumbani.
Urudi kwenu.
Okay.
Ulifikafikaje hapa? Nikasema mimi sijui. Mimi nilijikuta wapi? Wakasema huko kwenu kuna uchawi mkubwa. Hatuwezi kuamini sana, wacha tukutoe tu, hata tusikufunge, hata tusikufanyie kitu.
Kwa hivyo Maeneo ya Mbezi kunaaminika sana na mambo na uchawi.
Mbezi uchawi si mwingi. Si unajua kuna makabila mengi.
Ndio.
Na kuna makabila specific ya kichawi. Wale ambao hata wanakufufua, wanafufua mtu.
Wanafufua mtu, watu wanageuzwa kuku. Kuna jamaa mmoja mwenye mimi nina kisa halisia. Jamaa kwake kumejaa bata. Bata wale si bata.
Ni nini?
Ni watu.
We.
Ni watu. Unapata jamaa alipotea nyumbani, kumbe aliwekwa wapi?
Anamgeuza yeye anakuwa bata.
Anakuwa bata mchana, usiku anakwenda kwenye kupalilia nini?
Tanzania huko.
Bwana. Wanakwenda kupalilia nani mpunga kule.
Ulikuja baadaye ukamjua huyu mchawi wako?
Tulikuja tukamjua hii siku ambaye sasa tunafanya nini? Pete linatoka mkononi.
Kupitia maombi.
Kupitia maombi.
Ikawaje?
Sasa wakati wa pete hawa kwanza wakanirejesha. Mimi si nikakwenda nyumbani
Kipindi na hiki uko na pete yako.
Ipo bado.
Okay.
Ipo bado kwenye mkono. Nao pia walikuwa wanauona, wanauliza, kijana mdogo unavaa pete nini nini? Nawaambia hii hapa iko tu hapa na haitoki. Haitoki mbona? Nikamwambia sijui. Hata wakufuatilia sana wakaniacha hivyo hivyo. Na wakanirejesha. Wakapiga hatua mbili tatu wakanirejesha. Mimi nilipanda basi, walivyoniacha Dar es Salaam, nikawa niko pale. Hapo hivyo bwana, si nilitembea mpaka Mbezi na ni mbali. Nilitembea na kama mwezi hivi. Ni mbali. Ni mbali kabisa. Tembea napumzika, tembea napumzika. Siku ya mwisho nilijikuta nina nguvu sana, nikatembea mpaka kule. Kumbe wananidai.
Wakina nani sasa?
Hawa sasa wachawi wananidai, wameniita kabisa na sipo karibu.
Wachawi wako hawa.
Sasa wakati nilikaribia, nguvu imerudi.
Okay.
Mpaka huko.
Kwa hivyo ni kumaanisha ukiwa mbali na pale uchawi wao haufanyi kazi.
Unakuwa uko mbali kidogo. Wakati nakaribia nyumbani, nilipata nguvu zaidi. Na kumbe nyumbani kwetu pia wameona sasa maombi yamekuwa shida juu nimepiga wachungaji sana, wakasema kwamba oh bwana, sasa tunataka tumpeleke kwa nani? Kwa mganga. Dawa ya moto ndio nini? Ni moto. Akasema wanipeleke kwa mganga sasa. Sasa wakanitembeza kwa waganga kadhaa. Mmoja bwana akatuitisha, nakumbuka alituitisha tumpe jembe na tumpe kuku mweusi haswa. Na kuku weusi wapo.
Sijaona kuku mweusi.
Wapo, tembea tu vijijini vijijini huko utapata.
Ulishakuwa mganga?
Sijakuwa, lakini nimewaona,
Unatamani kuwa mganga?
kuku weusi nimewaona.
Okay.
Wapo. Ukitembea vijijini unaokuta.
Kwa hivyo mganga akaitisha Mweupe naona, mweupe naona.
Hata kuku mweupe kabisa yupo. Sasa weusi wapo mpaka miguuni nyeusi kila kitu. Isipokuwa kwenye macho.
Mimi usijichinjie kuku mweusi kwako. Heri nikae njaa.
Wapo.
Mganga akaitisha hizo vitu.
Akaitisha. Sokoni kule wapo unanunua kuku mweusi yupo.
Kwa hivyo bidhaa zile mganga ameitisha vikatafutwa.
Tukatafuta jembe tukampa. Kumbe mganga huyu bwana si anataka tu alime na jembe ile ambalo tumempa, kuku naye akala tu kama kawaida.
Ama ndo alikuwa huyu mchawi wenu?
Hatujui, lakini mwishowe hakuwa ndio yeye.
Okay.
Akaombaomba vitu vya kwake hapo hivyo. Mimi hapo ndio nilitoka tena ninaenda kuanguka kwenye mto kule nakimbia. Wakanishika wakanifunga na kamba. Nina alama fulani fulani huku hivi kwa miguu ya kamba ile ambayo nilifungwa na
Kwa miguu. Imekazwa vizuri.
Hapa sehemu fulani hapa na huku za kamba hizo.
We.
Imefungwa tu vizuri, nimekazika stoki. Tukakaa hapo mwendo mrefu sana. Huyu mganga akasema huyu bwana mambo yake ni magumu, kwa sababu yeye pia alikuwa anasema nimempiga. Na mimi sikumbuki nikimfanya nini?
Nikimpiga.
Nikimpiga. Akasema huyu bwana mumtoe hapa, mumrejeshe wapi? Nyumbani, ama mumtafutie mtaalamu mkubwa kidogo. Wakasema fresh.
Yeye kesi imemshinda hiyo.
Wakanipeleka kwa mwingine eti ni muombezi muombezi nini nini. Tulipofika pale bwana, si tukaona jamaa anatoa, anaomba mpaka vitu vinatoka kwenye ukuta vinaanguka chini ta. Anaombea mwingine. Sisi ni watu ambao tunatakiwa tuombewe baada ya huyu. Umeona? Vitu vinatoka kwenye ukuta kule vinaanguka chini hapa.
Vyenyewe tu.
Vyenyewe tu anaomba, sijui nini. Unaona ukuta umebomoka tu kidogo hivi vitu vinaanguka pa.
Si eti kwamba ukuta ulikuwa umebomoka ameviekelea pale.
Vizuri tu kama hapa.
Na kuna mtu nyuma anasukuma vianguke.
Hivi hivi kama unavyoona hivi.
Unapasuka vitu vinaanguka.
Vinaanguka hapa. Anasema njoni njoni njoni. Fungueni huyu sijui nani nani nani. Vinaanguka hapo unaviona ndio hivi vitu vimefungwa sijui nini nini nini. Tukajua hapa sasa tumepona. Sasa sisi tunatakiwa tuombewe next.
Na kaka sasa pale amenipeleka huko, kakangu mmoja.
Mm.
Amenipeleka pale ili tufanyeje? Tuombewe.
Mm.
Yule nyanya akaja akasema, tunataka tupige huyu bwana, hii kazi ataiacha leo.
Mm. Nani walisema?
Yule nyanya sasa Alikuja akasema nataka tupige huyu bwana.
Alikuja hapo? Bwana huyu ambaye naombea sasa.
Huyu muombezi. Mpaka kazi hii ataiacha leo.
We.
Mimi si nikaambia kakaangu, huyu nyanya ananiongelesha. Ananiambia nini? Naambia ananiongelesha.
Hamuoni.
Hamuoni.
Okay.
Ghafla akamuona. Akamwambia
We.
Kaka akanyamaza. Sasa si yako kule bado. Kidogo amezoea, kidogo hajazoea. Yaani ni kama
Na hii ni kitu real kabisa, inafanyika kwenye uhalisia.
real life, kwenye uhalisia.
Mm.
Akamuona.
Mm.
Sasa mimi nikaambiwa nilimpiga huyu bwana, lakini baada ya kupumzika nilimuona tu kweli ana damu nini.
Mm.
Mimi mwenyewe pia nimeburuza huku.
Mm.
Nimempiga.
Mm.
Alama hii ambayo unaiona hapa.
Naona alama hapa.
Nilikuwa naambiwa nilikuwa nagonga mlango Na kichwa.
Na kichwa. We.
Ili nitoke mpaka nikapasuka hapa. Alama nyingine hii hapa. Umeona kwenye kichwa?
Naiona.
Hizo ni kupiga.
Mm.
Hii hapa. Kupiga ukuta ili ubomoke, nifanyeje? Malango yetu yale si unafahamu ni ya makuti.
Mm-hmm.
Nikagonga mpaka likabomoka nikatoka.
Mm.
Baada ya kumpiga huyu bwana.
Mm.
Nyanya huyu ananiita, njoo twende bwana, njoo twende, muda umefanya nini?
Umefika.
Njoo twende.
Mm-hmm.
Kazi ipo inatusubiria kule, njoo twende.
We.
Nilibomoa mlango ule maanake yeye afungui. Yes, anaongea ongea, ameshatoka.
Mm.
Sasa si ni mimi nimfuate? Na mimi sina uwezo wa kupaa na kufanyeje?
Mm.
Mlango huo.
Mm.
Ndio alama hii na hii hapa kwenye kichwa.
Mm.
Sasa ikafika siku baada ya kutoka hapo hivyo, walinishika tena na majamaa tu, vijana wengi wa kijiji.
Mm. Mm.
Wakanishika, wakanifunga na wakanifungia kwenye ile nani chumba changu pale.
Mm. Mm.
Ilikuwa sehemu tu jikoni fulani hivi, watu wadada wetu waga wanafanya nini, wanalala huko. So mimi nikatengewa tena niwe nalala huko, hao wakarejeshwa wapi? Huko kwingine.
Mm.
Wakanifungia huko.
Mm.
Baada ya kunifungia mle ndani, sasa si niko peke yangu kule. Huyu nyanya akaniambia, wewe usihofu bwana, acha tubarizi hapa hapa, waga tuko vizuri.
Mm-hmm. Mm.
Si tuko na wewe wangapi? Wawili. Ama ulishatoa pete? Kuangalia ninalo kweli.
We.
Nikaona ipo, akaniambia basi wewe uko vizuri. Acha nitarejea.
Nishakuoa.
Nitarejea baadaye. Na wakaniambia wewe hautawahi oa mtu.
Huh?
Wewe ni wa kwangu. Hautawahi oa mtu.
So wachawi wanakuambia hautawahi kuoa.
Sitawahi oa mtu. Wewe ni wa kwangu.
Washakuvalisha tayari pete ya kichawi.
Ndio unaona alama hii. Mimi nikasemaje? Mimi nakubali.
Mm. Mm.
Nakubali.
Mm.
Kumbe babangu kule na wachungaji wengine wengine wanapanga kwamba waje sasa waombe kwa ajili ya hili swala.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakaja wachungaji wengi wakafunga nini na nini.
Mm.
Alafu wakaja sasa kuomba.
Mm.
Wakati wanakuja kuomba pale, nilikuwa nawasikia yani ile kwa umbali.
Mm. Mm.
Nasikia kweli watu wanaomba.
Mm.
Kidogo siwasikii.
Mm-hmm.
Nasikia ni kama wanaomba, yani nasikia ni kama mfanyiwa hivi.
Mm. Sikia kwa mbali.
Wewe unasikia kwa umbali kule.
Mara sauti imekufika imeenda.
Hivyo hivyo.
Mm.
Baadaye baadaye hivi nikaanza kusikia kwa kweli wanaomba.
Mm, wanaomba sauti hizo. Mm.
Wakati wanaomba nami pia nakumbuka vile uwaga nimeteseka.
Mm.
Naanza kujibu.
Mm-hmm.
Nakubaliana nao.
Mm-hmm.
Pole pole.
Kwenye maombi sasa.
Kwenye maombi.
Mm.
Nikajikuta niko vizuri vizuri tu na najibu jibu.
Mm.
Najibu jibu yani mpaka nikaanza kusema amen.
Mm.
Wakaona kweli jamaa ana respond huyu.
Yeah, yeah.
Wakati wanaomba namna hiyo, unasikiaga instant healing.
Mm. Mm-hmm.
Ndio kitu ambacho mimi niliona na macho yangu hivi.
Hapo hapo ponyaji ukapokea.
Wakati niliwekwa huku nilikaa mwendo mrefu, nimekatakata kidogo.
Mm.
Hapa niliwekwa mwendo mrefu. Sasa wakati tulirudi nyanya akisema sasa wewe ni wangu.
Mm.
Nilikaa hapo karibu miezi 6-8 hivi.
Mm.
Nimeburuza huku siwezi keti.
Mm-hmm.
Labda nisimame simame tu.
Mm. Mm.
Nilikuwa nasimama huku, nilikuwa nimekonda kinyama.
Mm.
Nilikuwa nimekonda, nimeburuza huku, nimefungwa nani mabandage kwenye mwili hivi.
Mm. Kwa hivyo baada ya wachungaji kuomba pale ukapata uponyaji.
Sasa haya madonda yalinyauka.
Hapo hapo.
Hayakupona kabisa, lakini yalinyauka. Ile yenye hata unaweza unaona
Yalinyauka, unaona tu kovu iko, kulikuwa na kidonda fulani.
jamaa huyu alikuwa na madonda sana.
Ndio ngozi ikaanza kurudi sasa.
Ndio ngozi ikaanza kurejea polepole. Wakati wa maombi pale, yule nyanya alikuja kidogo na akatoka. Pete hii ilitoka mkononi yenyewe.
Yenyewe tu.
Ikaanguka hapo. Na wakaiona imetoka. Manake ili swala lilikuwa linaombewa masaa ya mwisho. Sasa mimi niko vizuri. Najua hawa watu wananiombea. Nikawakumbusha na pete ile bwana. Hamjaliombea. Ninalo bado. Wakasema wakaanza tena. Sasa hapo nami pia ninajibu. Najibu. Pete lilitoka lenyewe likaanguka hapo, likabiringika, tunaliona ndio hilo, likaanguka hapo. Baada ya kutulia kidogo tu likazama ta. Baada ya kupotea hivyo hivyo, nduru linapigwa kwa wapi?
Kwa mchawi.
Kwa mchawi huko.
Kumewaka moto huko.
Wanalia. Amefariki.
We.
Na kabla afariki alisema wananichoma kwa boma la fulani kule.
Wananichoma.
Wananichoma huku. Nini wananichoma? Mbona? Yule jamani aliua nyoka wangu, mimi nimemvuruga siku nyingi, wananichoma.
Maombi yanaendelea kule.
Maombi yanaendelea kwetu huku na kule, jamaa analia kwamba sasa ilipatikana ni ya mnyanya yule yule ambaye alikuwa anakuja kuniona.
Anachomeka kule.
Sijui alikuwepo, sijui nyanya wa nani, sasa sijui nyanya wa nani. Manake waliniuliza, wewe mtu ulikuwa unamuona alikuwa anakaa vipi? Hebu twende tuone kama
yuko huko.
Manake kule inasemekana kwamba ule nyanya kabla afariki alisema hivi na hivi. Twende tuone kama ni huyo ulikuwa unamuona. Si tukaenda baada ya siku mbili hivi angalau nina nguvu nguvu kidogo.
Kuona kuaga marehemu.
Kuona kama ni kweli ndio yeye ama si yeye.
Ni yeye.
Tukaenda. Nikapata ndio yeye yule ambaye alikuwa anamuona.
Na kipindi na kile ukimuona wewe huko unajua ni jirani huyo.
Sikuwa najua. Sikuwa najua hata ni yeye. Akishakuja hivi mimi niko dunia tofauti.
Okay.
Akishatoka niko vyema kabisa. Naambiwa bwana ulikuwa unafanya hivi, ulikuwa unafanya hivi. Sasa ndio maana nakueleza hivi kaka, uchawi upo. Manake mimi imenifanyikia.
Kwa hivyo mchawi akafa pale.
Mchawi akafa baada ya maombi.
Wakati maombi yakiendelea.
Maombi yanaendelea kule.
Analia kwamba anachomwa.
Anachomwa huko. Na ndiye alifariki hivyo hivyo. Nami nilipata uponyaji hapo kwa hapo.
Unamwambiaje mtu ambaye anatutazama, amewatch interview mwanzo mpaka mwisho?
Na kabla sijamaliza kwenye hichi kipindi, wajua nilikuwa kipofu. Nilipofuka, hata shuleni sikuwa nasoma vizuri. Tena nilikuwa nimeanza kutandikwa kwanza shuleni kule, manake inani yangu ilirudi chini.
Grade zinashuka.
Ilishuka kabisa.
Upofu ulikuja saa ngapi? Wakati ndo umeshatolewa Kenya, umerudishwa kule?
Nimerudishwa kule. Ikawa kuna kipindi fulani hapo hivyo niliwaiombewa, nikapona kidogo. Nikarejea shuleni. Shuleni kule nilikuwa natembea na nyoka barabarani paka, yani tunaandamana tunakwenda wapi? Tuko wote tunaambatana sote tunakwenda shuleni. Nikifika Sasa sikuwa naogopa, nishazoea.
Huogopi tena nyoka sasa? Sio wewe.
Maanake watu wanakuambia, ule kijana si mzuri. Uliona hapo kando yake kila siku akikuja shule kuna paka fulani waga anamfuata. So watu wanasema fununu fununu. Baadaye baadaye unakutana na taarifa, we kwani mbona wewe unatembea na hivi na mimi waga sitembei na paka bwana.
Wewe hujui.
Mimi hata waga niko vizuri. Nikija shule nakuja mtu mmoja hivi na nafika peke yangu. Shuleni huko kulikuwa kunafanyika mambo, siku nyingine naandika makalamu yanaanguka, kidogo yamejitupa huko, yanagonga gonga mwalimu huko ananiambia, nilikuwa napata ghadhabu sana. Manake mwalimu anaona kweli nampiga. Lakini siku moja mwalimu akiwa anaandika andika, ameandika andika, mwalimu tofauti tu, akageuka. Wakati aligeuka aliona tu watu wameketi kama kawaida. Lakini akaona kalamu imeenda ikampiga mwenyewe. Akasema, "Hey! Kijana njoo hapa." Nikakwenda kule akaniambia, umefanyaje hilo jambo? Nikamwambia, jambo lipi hilo? Mbona umenigonga na kalamu na hujarusha? Kalamu imetoka tu kwenye mkono ikaja ikanigonga. Umefanyaje hivyo? Nikamwambia mimi sijafanya kitu. Alinipeleka ofisini kule na akaeleza hawa wengine walimu. Oh bwana, tumekuwa tunampiga bure.
Kuna kitu kinaendelea kwa maisha yake ambayo sisi hatujui. Na alama hizi, nikamwambia alama hizi mimi nilikuwa nimefungwa na nyoka fulani. Wakanifukuza shule kwanza. Wakaniambia nenda nyumbani ukafanyeje? Ukahudumiwe kwanza.
Shughulikia hili swala nyumbani.
Haya maneno kwanza ndio posa utakuja wapi? Sasa wakati niko njiani nilipofuka.
Ukiwa sawa rudi shule.
Na kwenye upofu huo ilikuwa kwamba nigongwe hata na gari nifariki.
Ufe tu.
Sasa magari yanakuja, unasikia jamaa ameshika breki kando yako hapa. Ndio mtu anakutoa nje hivi anakuambia, ah, na si unatembea kama mtu ambaye anaona. Wewe ni una upofu kweli wewe? Naambia mimi sioni. Wewe si unaona bwana, unaona.
Macho yako sawa, lakini huoni.
Mtu anaona kweli unamwangalia hivi lakini ai. Ile siku ambaye niliombewa tena mara ya pili, maanake hapa katikati nimeombewa sana. Mpaka ile siku ya mwisho ambayo wachungaji walikuja wengi sana ndio wakaomba. Ndio nikafunguka tena macho. Nikaanza kuona, japo sikuwa naona vizuri, nilikuwa naona ile yenye si nzuri kabisa. Ndio baadaye kabisa wakati hao waliomba ndio nikapona vitu vyote. Mwili ukanyauka nyauka vidonda na pete ikatoka. Yule naye akafanyeje? Akaaga kule.
Kwa hivyo kama hujarogwa usiseme uchawi haupo.
Usiseme uchawi haupo, maanake wajua hili ni swala ambalo mimi limenifanyikia na si unaona thibitisho.
Naona.
Sasa nyoka yule aliniumaga hapa, hizi nani mbili hizi ya meno, hizi mbili ambazo unaona hizi.
Hii ni alama ya meno ya nyoka haya.
Aliniumaga hapa nyoka huyu kwenye hizi alama mbili.
We.
Na huu mkono ukaganda, hata ukiangalia vizuri hiyo siku nilianguka. Wakanituma kwenye mti, nikapanda mti, nilianguka nikavunjika huu mkono na nina alama fulani hapa mkubwa sana. Mti ulinikata hivi hapa.
Wakati ukianguka.
Unaona mikono hii kuna moja haijakaa sawa.
Haiko straight.
Hii hapa iko vizuri, hii hapa hata ninyoshe vipi. Ilivunjika wakati ule. Wakati hayo mambo yanaendelea.
Wachawi walikutesa sana.
Walinitesa sana, so uchawi upo kaka.
Uchawi upo.
Uchawi upo kabisa. Ila maombi yanafanya kazi, ama Mungu ni zaidi ya kila kitu.
Maombi yanafanya kazi. Bottom line ni tuseme Mungu maombi yanafanya kazi.
Maombi yanafanya kazi.
Na tuamini tunapoomba.
Naam kabisa.
Umeokoka sasa.
Mimi nimeokoka. Nimeokoka na hata nilioa ghafla.
Ulioa ghafla? Mbona unasema ghafla?
Ni baada ya wachawi kufanya mambo yao, lakini nikaoa.
Baada ya wachawi kusema kwamba hautaoa.
Kwao ni ghafla, kwao ni ghafla, maanake si niliwakurupusha.
Mungu alikuwa ashaiandika kwamba itafanyika hivyo.
Na nina mwana.
Na una mwana. Shemeji anaitwa nani?
Anaitwa Monica.
Monica. Monica mtoto.
Mtoto anaitwa Rafaeli.
Kwa hivyo ni Baba Rafaeli.
Baba Rafaeli.
Baba Rafaeli.
Rafaeli ile inamaanisha uponyaji, sio? Rafaeli.
Ponyaji. Okay.
Jehova Rafa.
Kwa hivyo imebeba maana fulani pia kwenye maisha yako.
Imebeba maana fulani. Naye huyu mwana pia mimi nina ushuhuda wake mkubwa sana, manake wakati mamake anajifungua yeye alizaliwa miguu ilikuwa imepinda hivi.
Hiyo ni testimony ya siku nyingine.
Ona bwana.
Wacha hii tuiachie hapa. Najua imekuwa refu kidogo.
Imekuwa refu
Hiyo tutaifanya nayo siku ya kwake, ndo watu wajue kwamba kuna Mungu.
kivyake. Mungu yupo.
Na Mungu anafanya miujiza mikubwa sana kwa wale wamuaminio na wanaomuishia kwa usawa.
Naam, naam. Kabisa.
Anaitwa Abu Toz. Wewe ni producer.
Na mimi ni producer.
Wewe ni producer, director.
Naam.
Ukiwa unataka kufanya audio production, mkute.
Naam.
Kama unataka kufanya video production, music, wedding, funeral, kama umekufa unataka ushutiwe video. Sio wewe unataka.
Akiwa amekufa huyo. Ikiwa ana matanga na mazishi.
Kuna matanga, sherehe yoyote, birthday, baby bumps, mkute bwana anaitwa Abu Toz.
Za harusi. Naam.
Atakufanyia kazi tu mzuri sana. Mimi naitwa Presenter Kai kutoka Ata Studio. Hadi wakati mwingine namaliza nikikwambia kwamba wabaya wapo na wabaya ndio tunaishi nao. Cha msingi jua kuishi na wabaya ili kwamba mabaya kaweze kuepukana nayo.